Endelea kuandaa taarifa hiyo. Tuangazie elimu. Wazazi walio na wanafunzi wanaofaa kujiunga na gredi ya 10 sasa wana uhuru wa kutafutia watoto wao shule. Hii ni baada ya Wizara ya Elimu kulegeza sheria ambazo awali ziliwazuia wakuu wa shule kujihusisha na swala la kuwachukua wanafunzi wa gredi ya 10 moja kwa moja kwenye shule zao. Lakini wakuu wa shule wanafaa kusajili ombi la kila mwanafunzi na Wizara ya Elimu ili kupata idhini. Ann Musungu na taarifa hiyo kwa kina.
Ni afueni kwa wazazi kwani wataweza kuwasiliana moja kwa moja na wakuu wa shule za sekondari ya juu wakati wa marekebisho ya pili ya upangaji ya wanafunzi. Hii ina maana kuwa wazazi wataweza kutafutia nafasi wanafunzi wao katika shule zinazowavutia mradi tu nafasi iwepo. Wizara inasema maombi ya mapito yanaweza kuwasilishwa kupitia shule za msingi au shule za sekondari wanazozipendelea kuanzia Januari tarehe 6 hadi Januari tarehe 9 mwaka 2026.
But now that we've placed quite a substantial number, you could find that there are parents who are comfortable visiting the senior school where they are interested to find out where there is space for the learners to join. But you're just expanding the options available to the students and making it a little bit more comfortable for the learners to have a wider option base for them to be able to request for these variations, changes that they want.
Hata hivyo, maombi yote ya mapito lazima yatolewe rasmi na mkuu wa shule kupitia tovuti rasmi ya upangaji na yashughulikiwe kwa mujibu wa mwongozo uliowekwa na wizara kuhakikisha zoezi linabaki na mpangilio wazi na kufuata taratibu zilizotolewa awali. Wakati huo huo, wizara imethibitisha kutolewa kwa shilingi bilioni 44 ya ufadhili wa muhula wa kwanza kwa wanafunzi wote katika shule za umma. Fedha hizi zinalenga kuhakikisha shughuli za shule zinaendelea kwa urahisi kuanzia Januari tarehe 5 mwaka huu, huku wanafunzi wa gredi ya 10 wakitarajiwa kujiunga na shule ya sekondari ya juu kuanzia tarehe 12 Januari.
These learning areas.
Wizara pia inawahakikishia wazazi kuwa ada za shule za sekondari ya juu hazitabadilika, ikithibitisha fedha za ufadhili ya shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi kwa mwaka, kuhakikisha msaada endelevu kwa gharama za elimu na utulivu kwa familia zote katika shule za umma za sekondari. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Bila shaka ni hali ilivyo kwa sasa.